Vijana, vijana.
Matamshi ya gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko akihusisha katibu mkuu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho kwa vitendo vya uhalifu kwa nia ya kupaka tope chama cha ODM katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2017 yameonekana kumkwaruza Kibicho ambaye sasa ameapa kukabiliana na Sonko katika mahakama kutokana na madai ya kumchafulia jina.
Kenyans, we need to say enough is enough. And as a person, I've said enough is enough. So I am not in DCI as a PS Interior. I'm there as Kibicho, and Sonko shall give me answers if there is law in this country. Where we were with him, all the manner of things that he has made against me, he must prove one by one, because I'm a Kenyan who deserves to be treated right as well. Enough is enough.
Kibicho aliandikisha taarifa katika idara ya upelelezi wa makosa ya jinai jijini Nairobi leo asubuhi akitaka uchunguzi kamili ufanyike.
It is not okay for Sonko to continue making wild allegations around people, some of a serious criminal nature, and get away with it. So as a person, I've decided I've had enough.
Katibu mkuu wa usalama ameeleza kuwa Sonko amempaka tope kwa muda mrefu pamoja na kumhusisha na kifo cha makamu wa rais wa zamani Profesa George Saitoti, akimwonya gavana wa zamani kukutana naye kortini.
We would better prepare some good lawyers on the criminality. Of course, he has admitted that he committed crime. He will have to deal with it. After he has dealt with the crimes he has publicly admitted to committing, he'll have to deal with my character assassination as well. And I'm going for libel this week.
Chama cha ODM sasa kinataka uchunguzi kamili ufanyike ili kuthibitisha madai hayo, kikisema kuwa ingawaji kwa mwendo wa polepole, tuhuma za kupanga fujo katika uchaguzi wa mwaka 2017 tunazodaiwa kutekeleza zinazidi kuondolewa dhidi yetu, kwani waliozitekeleza wanazidi kujitokeza polepole kutoka maficho yao ya giza kukiri kwa uhalifu wao. Chama hicho pia kimehoji kuwa ungamo la hivi karibuni la gavana wa zamani Mike Sonko kwamba alishiriki katika kisa cha kupanga vurugu na uharibifu wa mali yeye na wenzake na kisha kubandikia chama cha ODM linakaribishwa japo limechelewa mno. Hata hivyo, Sonko amemjibu Kibicho akisema kuwa yuko tayari kuthibitisha madai yake mbele ya mahakama. Giverson Maina, K24, Nairobi.